Itaongezeka hapo kesho. Hapo mapema nilikufahamisha kwamba mbunge wa Embakasi East Babu Owino alikuwa anaaminika kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Wanguru katika maeneo ya Mwea. Lakini kwa hivi sasa katika picha za moja kwa moja katika kiwambo cha runinga yako utaona kwamba sio yeye peke yake ambaye amezuiliwa pale ndani, lakini taarifa ambazo zinatufikia ni kwamba inaaminika kwamba Maina Njenga pia ni mmoja wa wale ambao wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Wanguru Police Station. Wanahabari wetu wanajaribu kutafuta taarifa ili wapate uhakika wa ikiwa Maina Njenga pia vile vile amezuiliwa katika kituo cha Wanguru Police Station, lakini kwa taarifa ambazo ni za uhakika ni kwamba mbunge wa Embakasi East Babu Owino ako maeneo yale. Lakini pia nyepesi nyepesi zinatufahamisha kwamba muda wote kutoka sasa huenda wakawa wanatolewa katika kituo kile cha polisi. Je, wanaelekea wapi? Ni taarifa ambazo hatunazo uhakika, lakini tunafuatilia kwa karibu, ikiwa ndio maafisa wa polisi wameshika doria, baadhi ya mawakili wako pale ambao wana imani kwamba labda watakuwa wanawakilisha upande. Tumsikize wakili kidogo.
Go to court. So guys, get to your vehicles and follow instructions. Let's maintain calm. We're in a normal process. At the end of the day, justice will be served. So just get in your cars. Where are your cars?
You know your capacity.
Yeah, where are your cars?
They are here.
Get to your car.
Thank you. Mimi.
And then when you get to your car, make sure that you follow this car.
Yes.
Unasikia?
I follow this one.
Follow gari.
Okay.
Kwa hivyo lazima unote gari yako kwa entourage. Tuko na hii gari, tuko na ile KCH na tuko na hii.
Okay.
These are the ones who are leading us because there could be some guys who are planning bad things.
Okay.
Wakili, mnaenda koti gani? Bado hatujajua, hatujaliwa. Hatujaambiwa bado, pengine tunaenda koti. Tunatumai pengine ni hapo Wanguru ama Kerugoya, wherever we shall be taken. All what we want to do is we be presented before a court of law. That's all what we want. But at least I've been able to see one client, Mheshimiwa Babu Owino.
So who are your client today?
I've been able to see him. The police are very cooperative. I must say that the police are very cooperative. Very, very, very cooperative, very cordial. It's only some goons who wanted to bring issues here at the police station, but the police have handled them effectively. But I commend the police because they have exhibited very high professionalism, very high professionalism. So I've been able to see Babu Owino. I'm here to see Maina Njenga. Yeah.
Okay.
But I must say that the police are very, very
Na mtazamaji, kama umeweza kusikia kauli na wakili Ndegwa Njiru hapo akiwa anazungumza, ni kwamba yeye mwenyewe amekiri kwamba amezungumza na mbunge Babu Owino, lakini sasa hivi ni kwamba wameomba sana waweze kufikishwa mahakamani hao ndugu zetu ili wakakabidhiwe na yale mashtaka ambayo yanawakabili, alafu baadaye wafuatilie utaratibu wa kisheria waone kama wataachiliwa kwa dhamana au la. Lakini ameweza kutoa kongole ya kwamba wanapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Wanguru. Ukiangalia hapo mapema alikuwa anajaribu kuwapanga watu kwenye gari, ishara tosha kwamba muda wote kutoka sasa huenda wakatolewa, na naamini kwamba watakuwa wanapelekwa ima mahakamani ama wapi. Hivyo basi bado katika maeneo yale, na tutazungumza sana na wanahabari wetu maeneo yale tujue hali ikoje hadi kufikia sasa. Lakini ule uhakika wa Babu Owino kuwa pale tumeupata, lakini ule uhakika wa Maina Njenga bado hatujaupata hadi kufikia sasa. Kinachosalia ni heti heti peke yake. Na mtazamaji, nafikiri tukitoka hapo, kama mwelekezi wangu atakuwa anatufahamisha, ni kwamba hivi sasa ni picha ukiangalia ni kama msafara ndio utakuweza kuondoka kwa hivi sasa katika kaunti ile ya Kirinyaga, na tutajua baadaye msafara ule unaelekea wapi. Kwa hiyo ni muda wa kusubiri peke yake. Kwa hiyo kwa letu sisi ni kusubiri, nitakufahamisha mengi baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini labda tutafute tuelekee maeneo pengine kwa Martin Munene ambaye yuko katika maeneo ya Nyeri, kaunti ya Nyeri, atufahamishe pia hali ikoje kwa hivi sasa.